ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا معين له ولا ند له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الأول بلا بداية والآخر بلا نهاية، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمد رسول الله. أشهد بأنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتى، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته رسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وزد وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أسأل الله تعالى أن يجمعنا في جنات الفردوس ورياضها مع سيدنا محمد صلى الله عليه وsallam. Katika wiki iliyopita tulielezea historia ya sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukasema kwamba baada ya vita vya Uhud Waislamu walipata mitihani mingi sana iliyosababishwa na natija ya vita vya Uhud. Makafiri kuona kwamba Waislamu wameshindwa katika vita vya Uhud, wengi miongoni mwa waliokuwa na chuki na Uislamu waliona kwamba ile ni nuktatu dhaf, ni weakness point ambayo waliipatiliza nao kuwatia adabu na kuwapiga na kuchukua mali zao Waislamu kama walivyopigwa katika vita vya Uhud. Kwa hiyo makabila mbalimbali yakawa yanaitizama Madina kwa jicho la karaha. Tukazungumzia hamla ya Tulaiha, tukazungumzia Khalid ibn Sufyan, tukazungumzia Ma'ur Raji' na Bi'ru Mauna. Yule aliyekuwa pamoja nasi alishuhudia misiba mikubwa ya Waislamu katika Bi'r Mauna na Ma'ur Raji' kwa kufa wanachuoni 70 na wengine kule 6 kwa khiana walizofanya makabila haya kwa kwenda kwa Mtume kuidhihirisha kwamba wao ni Waislamu, wanataka wanachuoni wakasomeshwa katika majumba yao, kumbe wanataka kwenda kuwaua. Na baada ya Ma'ur Raji tukasema kwamba kuna bwana mmoja Muislamu aliyeokoka katika Bi'ri Mauna, jina lake Ibn Umayya ad-Damri. Huyu bwana Amr ibn Umayya ad-Damri aliwaua watu wawili alipokuwa anarudi Madina, baada ya kuona wenzake wote wameuawa katika Bi'ri Mauna, amebaki yeye. Akahisi kwamba nirudi kwa Mtume nimpe habari juu ya wenzangu ambao wamekufa wote. Lakini kabla hajafika Madina, wakati yuko katika mapumziko ya safari yake, akakutana na watu wawili waliokuwa wanatoka Madina. Akadhania kwamba watu wawili hawale makafiri ni miongoni mwa kabila lile ambalo lilivamia Waislamu katika Bi'r Mauna na kuwaua kinyama. Akaona hapa ndo pahala pa kulipiza kisasi, akawaua wale watu wawili. Lakini kumbe watu wawili wale waliouawa katika kabila la Bani Amir, katika kabila la Kilab, wana ahadi kutoka kwa Mtume kwamba wasiguswe, wako salama, wasiuawe. Kwa hiyo itakuwa yeye kawaua kimakosa, hakujua. Na dini Ukiua kimakosa itabidi utoe dia. Tulisoma hiyo katika tafsiri, kutiba alaikumul qisasu fil qatla, hii katika visasi vya kuua kwa makusudi. Wama kana limuminin an yaktula mu'minan illa khata'a, hiyo tumeizungumzia. Lakini wakati huo ilionekana kwamba ni wajibu kwa huyu bwana ambaye ni Amr ibn Umayya ad-Damri aliyeua watu wawili wale waliokuwa hawana hatia, ni juu ya Waislamu kulipa dia kwa watu wawili wale ili jamaa zao wapate kidogo faraja. Kwa hiyo tukasema hapa pahifadhini, kwa sababu mwanzo wa hapa ndio kisa kinachofuata katika habari yetu ya leo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata habari juu ya kuuawa kwa Kilabiyaini, yani hawa katika makabila ya Kilab, Bani Amir katika Kilab, akasema umefanya makosa, hawa watu wana ahadi kutoka kwetu kwamba wasiguswe, lakini umewaua, itabidi tutoe dia. Sasa katika mwezi wa mfungo sita mwaka wa 4 Hijria, bado tunakwenda kwa ahadi mwaka mwaka, mwezi wa mfungo sita mwaka wa 4 Hijria, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka pale Madina town akaenda zake kusali Quba. Ilikuwa siku ya Jumamosi, na Mtume alikuwa akipenda sana kwenda Quba katika kila siku ya Jumamosi asubuhi, mashian au rakiba, akiwa amepanda kipando au anakwenda kwa miguu. Na imesuniwa, Mtume anasema man tatahhara fi baitihi wa ata Qubaa fasalla fihi rak'atayn. Mtume anasema atakayekoga au akajitahirisha nyumbani kwake kati ya udhu akaenda zake Quba akasali rakaa mbili, kataba Allahu lahu thawaba umra, Mwenyezi Mungu humwandikia thawabu za kufanya umra. Ile rakaa mbili tu za kusali Masjid Quba, ndio maana watu wanakusanyika pale muda mwingi kuja kusali rakaa mbili kufuata thawabu za umra. Sayyidina Muhammad akaondoka pamoja na sahaba zake Umar, Abu Bakr, Umar, Ali na Usaid ibn Hudayr, baadhi ya masahaba zake tu wamesali pale Quba, alafu wakaondoka kwenda katika mji wa Bani Nadir pale pale Madina. Tulisema kuna Mayahudi aina ngapi? Tatu. Aina ya kwanza wameshatolewa pale Madina, Bani Qainuqa, ambao wengi walikuwa masonara, walimvua nguo mwanamke wa Kiislamu akaonekana uchi wake pale sokoni, ikasababisha nahwa ya Muislamu mmoja mwenzetu kumtetea mwanamke yule kwa kumuua Myahudi aliyofanya kitendo kile, na Mayahudi wakamvamia Muislamu wakamuua. Hili likasababisha Mtume sallallahu alaihi wasallam atoe tangazo waondoke, kwa sababu mkataba uishi kwa amani. Sasa amani wanaivunja, wanaanza kuleta fitna. Kwa hiyo wakatolewa Mayahudi Bani Qainuqa katika mji wa Madina, tulizungumza hilo. Kwa hiyo wakabakia Mayahudi aina mbili, Banu Nadir na Banu Quraidha. Hawa walikuwa bado wapo Madina, pamoja na kwamba walikuwa nao wana chuki zao, lakini chini kwa chini hawadhihirishi. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakwenda katika kiambo au kijiji cha Bani Nadir, lengo lake ilikuwa ni kwenda kuwaomba wale wasaidiane na watu wa Madina kulipa dia ya wale watu wawili, kwa sababu mkikumbuka katika katiba kwamba watu wote wa Madina watasaidiana. Katika katiba aliyoiandika Mtume sallallahu alaihi wasallam ya Madina pale, watu wa Madina wote ni kitu kimoja na wanapaswa kusaidiana. Kukiwa na adui wote watapigana kwa ajili ya kuitetea Madina. Hii ilikuwemo katika katiba. Kwa hiyo Mtume kwenda kwao ilikuwa ni kwenda kuwaomba, na nyinyi toeni sehemu yenu tupate kulipa dia ya wale watu wawili waliouawa kimakosa. Hili ndio lilikuwa lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam Kwenda katika mji wa kabila la Bani Nadir katika Mayahudi. Walipofika Mtume na masahaba zake wakawaeleza lengo la ujaji wake. Banu Nadhiri walimwambia marhaban bika ya Abal Qasim, kawaida mudahana, maneno mazuri. E babake Qasim, Mtume akiitwa babake Qasim, yukna Qasim ni mmoja katika watoto wake. Marhaba, karibu ya Abal Qasim, ijlis, kaa kitako, wat'am, tutakuletea chakula, kula kwanza. Fasawfa natika bima tahtaju wa sawfa tantaliqu bihajatik, sisi tutakuletea unachokitaka. Sisi ni aula zaidi kulipa, kwa sababu hao watu unaowataja hulafauna ni watu ambao tulikuwa tuna ujirani mwema, tuna ujirani mzuri na ni ndugu zetu. Kwa hiyo sisi tutakupa haja yako unayotaka. Maneno mazuri sana. Mkisoma historia ya Mayahudi wote wanakuwa hivi. Dhahiri picha yake utaona maneno mazuri na mikataba na kila kitu, lakini kumbe kule chini chini kuna mambo mengine wala hamuyajui. Na wao wanasema ni halali kuwadanganya watu wowote wengine wasiokuwa Mayahudi, kwa sababu wao wanajiita Sha'abullahi al-Mukhtar, yani taifa la Mungu. Mayahudi wanajiita wao ni watu wa Mungu waliochaguliwa, hakuna watu wote wengine bora duniani kuliko wao. Kwa hiyo kuchukua mali za watu wasiokuwa Mayahudi ni halali, kuzini na wanawake wasiokuwa Mayahudi ni halali, kuiba, kuwafanyia khiana, kuwadanganya, kuwaua, kuwafanyia kitu chochote ni halali, kwa sababu wao ni Sha'abullah al-Mukhtar. Kwa hiyo Mtume kenda pale, tuombe msaada wenu, mtupe na nyinyi sehemu katika dia ili tuwalipe wale watu. Asema la bas, ijlis ta'am wa sawfa na'tika bihajati, kula chakula, ni mgeni wetu, umekuja katika majumba yetu, na utaondoka hapa na ulilolitaka utakuwa umelipata. Ulama usira wanasema fakhala ba'dhum bi ba'd, wakaenda pembeni wakakaa chemba baadhi yao kwa baadhi nyingine. Faqalu washaitanu ma'ahum, ikawa wanadiskasi jambo na shetani yuko pamoja nao. Wanasema wallahi lan tajidu rajulan ala mithli halihi hadhihi. Mtume kakaa chini ya nyumba anasubiri pamoja na Abu Bakar na Umar. Mayahudi wanasema wallahi hamutompata tena Muhammad katika fursa kama hii alivyokaa. Kaja hapa hana silaha na watu wake hawana chochote, hapa ndo pahala pa kumpatiliza tummalize. Umefahamu habari hiyo? Kule umemwambia ijlis sawfa natika bihajatik, kula chakula takupa kile ulichokihitaji, tutamaliza. Kule wanakaa wana discuss jambo, Mtume hasikii. Masahaba wanaona wanaletewa donge nono kwenda kulipa. Sema wallahi hamtompata tena baada ya leo. Tizameni alivyokaa, kakaa bwana Mtume chini ya nyumba, ukuta wa nyumba hivi, istadalla bijidari albayt, wake wamekaa. Wapi tena mtampata katika hali kama ile? Kaja hana silaha, hana upanga, hana jeshi, watu wawili watatu tu. Mkimkosa leo hamumpati tena. Ni nani kati yenu? Wanaulizana, man minkum, ni nani kati yenu yatatawa, ajitolee siku ya leo. Ajitolee kufanya nini? Asema sadu min fawqi aljidar, apande juu ya nyumba ya ukuta, wayulqi, adondoshe bisahra, jiwe kubwa, jiwe chini ya kichwa cha Mtume Muhammad. Chukua jiwe, panda nalo juu pale alipokaa, we dondosha tu jiwe. Fayurihna bihi, atatupumzisha huyu mtu akifanya kitendo hiki na huyu bwana tutapumzika. Angalia chipi zao bwana Mtume sasa. Sasa mkisomeshwa vitendo vya Mtume mara nyingine na watu wasiokuwa Waislamu, mtaambiwa Mtume Uislamu alikuwa hataki kukaa na watu wengine wasiokuwa Waislamu, unawafukuza.
Tunaelezewa habari za Uislamu ulivyokuwa na chuki na watu wengine, kumbe wala hakuna chuki. Chuki zinaanza na makafiri wenyewe na mushirikina, na natija ya chuki zao kunatokea wao wanachukua ile natija ya mambo, ile asli wanaacha. Wao ndo wanabakia, wenzao wamefukuzwa, na walifukuzwa kwa sababu ya khiana. Na Mtume hapa ana machungu, bado anakumbuka alivyofanyiwa khiana na makabila ya Adlu wal Qara na Ghatafan bado wanaendelea. Waislamu wanakumbuka namna waliochukuliwa watu sita wale wakaenda wakauawa. Wanakumbuka Waislamu watu 70 walivyokwenda kuua, wanakumbuka haya yote. Sasa Mayahudi nao sasa wanataka kumuua Mtume kabisa. Akatoka bwana mmoja anaitwa Amr ibn Jahash, Yahudi huyo, anasema ana akfikum, niachieni mimi kazi ya kummaliza Muhammad. Akatafuta jiwe kubwa kulibeba ni tabu. Wasaada bihi min fawqi sath, kapanda nalo juu. Sasa Mtume yuko pale chini, ghafla Mtume akanyanyuka akaondoka. Abu Bakr na Umar wanashtuka, Mtume anaondoka bila kuaga, na wale wamesema subiri, hawana habari nini kinafanyika. Sayyidina Muhammad ameondoka tena, hakutizama nyuma mpaka akaenda zake Madina City, ndani ya mji wa Madina. Amewacha sahaba pale, wanashangaa vipi harudi na hakuaga? Kumbe alikuja Jibril, hakumuona, akamwambia qum ya Muhammad fa inna alqauma ittafaqu ala qatlik, simama haraka, ondoka, wanataka kukuua. Wameshafikiana, yuko mtu anapanda juu na jiwe kubwa kulibeba tabu, wanataka kukumaliza. Angalia, hii ni miujiza, hii ni miujiza. Masahaba wako pale wala hawaoni kuna, lakini habari zishakuja kutoka mbinguni. Bwana Mtume faqama musri, akaondoka zake Madina. Tena kufika Madina, anaambia jeshi, yaandaeni wanajeshi, kwa sababu kuwa soft, kuwa laini na hawa watu ni mashaka kwa umma. Jeshi likaandaliwa, masahaba wale waliobakia kule, mwisho kaona hebu tukamtafute Mtume. Wakampata mtu anatoka Madina, kamuuliza umemwona Mtume? Akasema nimemwona Muhammad anaingia zake Madina, tena ameshaandaa jeshi linakuja huku. Jeshi la nini? Sisi tumeambiwa tusubiri. Kufika bwana Mtume sasa, wale wamemwendea huko, unamwambia Rasulullah, vipi na hata umesimama, sisi hatujui kunaendelea nini. Akasema laqad nazala alayya Jibril fa akhbarani anna alqauma ittafaqu ala qatl ajma'u ala ghadr ightiyali. Jibril ameshuka ameniambia Mayahudi wanataka kuniua, kwa hiyo sasa hivi tunakwenda kuwapiga vita. Natizama Mtume alipofika akasema nao kwanza, akamwambia vipi Muhammad? Akamwambia hakuna vipi hapa, laqad akhbarani Allah bima hamamtum bihi, Mungu ameshanipa habari kwa kitendo mlichodhamiria kukitenda kwangu. Sasa nakuambieni, nakupeni muda wa siku 10 muondoke. Angalia huruma ya Mtume, hataki kuwaka, wao wanataka kumua, yeye anawaambia tu nafi ijla, tokeni, si watu tena wa kukaa katika nchi hii, katafuteni pahala pa kukaa. Bado hii ni huruma, hakuwapiga. Jeshi limekuja linaambia ukhruju amamakum asharata ayyam, muna siku 10 tokeni. Faman raaituhu ba'da al-ashara darabtu unuqa, tena nasema nitakayemuona baada ya siku 10 nakata kichwa. Hii ilikuwa ni notice, the very polite, ondokeni siku 10 nakupeni. Kama atabakia mtu baada ya siku 10 namuua, kwa sababu Mungu amenipa habari juu ya khiana mlokuwa mnadhamiria. Katika Wayahudi kulikuwa na vigogo watatu, Sulam ibn Mishkam na Sulam ibn Abil Haqiq na Huyay ibn Akhtab. Haya majina nikiyasema yahifadhini, kwa sababu katika sira bado kuna siraa tawili. Hawa ndio vigogo wa Kiyahudi, Huyay ibn Akhtab, Sulam au Salam ibn Abi al-Haqiq na Salam ibn Mishkam. Hawa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajajiwa na Jibril, wakati wanazungumza kuhusu kudondosha jiwe, walisema, mmoja akasema, wallahi mkifanya hivyo Mungu wake atamwambia na yale yale aliyoyasema, kwa sababu wanajua kwamba ni mtume, lakini kwa kuwa hakuwa Myahudi walikuwa wanamchukia. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, nakupeni siku 10, ukhruju min madinati, tokeni katika mji wangu wa Madina, msikae. Sasa khiana, mshakuwa matreta, hamfai tena kukaa na sisi. Wale wakaanza kukusanya kusanya mizigo yao, tena wamepewa idhini watoke na mali zao na mizigo yao na kila kitu chao, waache mji wa Madina. Sasa wakati wanafunga virago, ikaja barua kutoka kwa Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Nadhani kisa hiki nimekitoa hapa siku moja, lakini tunarudia kwa sababu ndio tuko katika sira, tulikuwa tunakizungumza katika baadhi ya mambo. Abdullah ibn Ubay ibn Salul tunamfahamu sote, ni raisul munafiqin. Alikuwa na chuki na Uislamu, lakini alikuwa akidhihirisha Uislamu. Akapeleka barua kwa Mayahudi akawaambia, la takhruju uthbutu fa inna ma'iya alfaini min almuqatilin, msitoke hata mmoja. Muhammad anakufukuzeni, atakufukuzeni vipi? Kwani kwake hapa asitoke mtu, na mimi nakuahidini nina wapiganaji 2000 wote hawa sayuqatiluna, watapigana vita maakum, pamoja nanyi. Msaada nitakupeni, watu 2000 nitakupeni. La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, mkitolewa katika mji huu sisi tutatoka pamoja nanyi. Wala in qutiltum lanansurannakum, na mkipigwa vita sisi tutawanusuru pamoja nanyi. Kwa hiyo hakuna mtu atoke hapo. Wala nuti'u fikum ahadan abada, hatumsikilizi yoyote, tutakuwa pamoja nanyi. Mayahudi wakaona tuna support kubwa, watu 2000. Abdullah ibn Ubay ibn Salul anatuahidi. Wakapeleka salamu, wakamwambia Muhammad, la nakhruju if'al ma badalak, hatutoki tena, tumesha ghairi, fanya unavyopenda. Fa wallahi la in qataltana qatalnak, tunakuwa pia ukijitia kupigana na sisi tunakumaliza. Wanamwambia sasa Mtume, kwa sababu wamepata pahala pa kuegemea. Huwa zile zilizoletewa na salamu ya Abdullah ibn Ubay ibn Salul zimewapa kiburi. Vipi? Unasema lan nakhruj, hatutoki tena, tumeghairi tena. Tunakuambia ukipigana na sisi utaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sasa jeshi anzeni kuwashambulia pole pole. Sasa hawa Mayahudi walikuwa na ngome zile, ngome kama magome hizi za sasa hivi tunaziona, ngome kongwe nini, zilikuwa huwezi kuwapiga kirahisi. Walikuwa wakijificha katika sehemu ambazo ni tabu kuwapata. Sasa nyumba zao ni permanent na wamekaa kando, kwa sababu ndio matajiri, wanaishi kwa ziraa pale Madina, kazi yao kulima na tende nyingi sana, na mashamba mengi ya Madina ya mitende walikuwa wao wanamiliki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha wanajeshi sasa waanze kuwapiga, kwa sababu washakataa kutoka, ikawa kurushiana mikuki ile kwa mbali, ikawa na wao wanarusha mikuki. Sasa Mtume akaliamrisha jeshi lirudi nyuma, kwa sababu wao wako kwenye ngome, huku Waislamu wako wazi, wakawa wanarudi nyuma. Mtume akatumia tekniki nyingine, sema shamba yao ya mitende, kateni kateni mitende yao. Sasa Wayahudi wanapenda sana mali, ukiona unaharibu mali yao inakuwa problem. Kama mtu anaingilia maslahi, naona mambo itakuwa matatizo, hapo itakuwa problem kubwa kwao. Mitende ikawa wanaiona inavyokatwa, wanakamata vichwa, mali zinaangamia. Sasa hofu ikawa zinaingia. Abdullah ibn Ubay ibn Salul alivyoahidi nitaleta jeshi, mpaka leo, mpaka sasa hajaleta mwanajeshi hata mmoja. Ikasema 2000 naleta. Wanaulizana, vipi, mbona hatuoni watu kuja kutusaidia, mitende yetu inakatwa na hili jeshi litakuja kina maanake kukata na mitende na majumba yale, wakipata kidogo kidogo wanayavunja Waislamu.
Hawa watatufikia hawa. Day by day mitende inamalizika na majumba yanavunjwa moja baada ya lingine. Walipoona kwamba Abdullah ibn Ubay ibn Salul amewadanganya, wakasalimu amri. Kaambia, ya Muhammad, tuko tayari kuondoka, lakini mbona unakata mitende? Wewe uko unadai kwamba ni mtu wa kufanya vizuri katika hii dunia, lakini vipi mtume wewe kama unatoka mbinguni kweli ukatekate mitende? Ina makosa gani? Ma dhambu al-ashjar wan nakhil, laqad kunta tad'i sulh, wewe ni mtu unayedai kwamba unafanya mambo mazuri, hivyo ndo mazuri? Ni ufisadi huo, unakatakata mazingira, vitu kama hivyo. Wanamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawa anaendelea tu, hawasikilizi. Mwenyezi Mungu akatia hofu katika nyoyo zao, wakamwambia tumekubali, tutaondoka. Mtume akasema sasa hivi sikubali muondoke na kila kitu chenu. Nilikuambieni mwanzo tokeni, mkakataa. Nimeambia tokeni na kila kitu chenu. Sasa hivi tokeni nyinyi tu, mali zenu acheni hapo hapo, silaha zenu wacheni hapo hapo, tokeni na kiasi cha kubebwa na ngamia tu, kama tumekubali. Wakaanza kutoka mmoja mmoja, na wanabeba katika ngamia wao kiasi fulani watakachoweza kubeba. Kuna vijumba vingine vya mabao na nini, wengine walikuwa wakiingoa nyumba nzima wakiweka juu ya ngamia, maana hawataki kubakisha kitu chochote. Hata milango, ona mlango huu ni uache, watauchukua hawa, wanabeba wanaweka juu ya nundu za ngamia. Wakawa wanatoka, wakatoka mmoja mmoja. Mtume hakuwapiga, amewaacha watoke, wakaenda sehemu inaitwa Khaibar. Ndio hapo tutakuja kuzungumzia Khaibar baadaye. Walihamia hapo Mayahudi Khaibar, na wengine wakaenda sehemu inaitwa Adraat huko Sham, Syria. Kwa hiyo kuna sehemu mbili walihamia hapo Mayahudi. Salam ibn Haqiq ibn Mishkam ibn Abi al-Haqiq na Huyay ibn Akhtab, bado majina yao yana siraa kati yao na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wakati anawatoa hawa watu, ikashuka sura nzima inaitwa Suratul Hashr. Mungu anasema katika hiyo Suratul Hashr, ukienda nyumbani leo ifungue Suratul Hashr, ni muhimu sana kujua baadhi ya mambo, na huwezi kufahamu tafsiri mara nyingine mpaka ufahamu na sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard wa huwal azizul hakim. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwalil hashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum Allahu min haythu lam yahtasibu وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. ولولا أن كتب الله عليهم الجلاء لعذبهم في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب النار. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله ومن يشاق الله فإن الله شديد العقاب. ما قطعتم من لينة أو تركتموها قائمة على أصولها فبإذن الله وليخزي الفاسقين. وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب Fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikabin walakinna Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Ma afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura falillahi walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakini wabni sabil kay la yakuna dulatan baina al-aghniya'i minkum wama atakum ar-rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqab. Lilfuqara'i almuhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana, yabtaghuna fadlan min rabbihim wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humus sadiqun. Walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wala in qutiltum wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadhibun. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum wa la in qutilu la yansurunahum wa la in nasaruhum la yuwalluna al-adbar thumma la yunsarun. Ayat ni nyingi, ili isiwe darsa ya tafsir tukomee hapa, kwa sababu sura hii nzima inazungumzia Banu Nadhir, Mayahudi wa Banu Nadhir. Allah kaanza sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ard, vimemsabihi Mwenyezi Mungu vyote vilivyo mbinguni na ardhini. Wa huwa al-azizul hakim, na yeye ni mshindi mwenye hikma. Mwenyezi Mungu ana hikma. Kwa nini anafanya mambo? Kwa nini akafanya hikma? Anazijua mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim. Sasa ameanza hapo, yeye Mwenyezi Mungu ndiye aliyewatoa makafiri waliopewa kitabu, yani Mayahudi walipewa kitabu na ni makafiri kwa sababu wamemkufuru Mungu, wamekufuru na Mtume Muhammad. Amewatoa kutoka wapi? Min diyarihim, kutoka katika majumba yao. Liawali alhashr, kwa awamu ya kwanza. Inamaanisha bado kutolewa, wataendelea kutolewa na mambo yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hapa wametolewa kwa awamu ya kwanza? Kuna awamu nyingine inakuja, lakini awamu hii hakuifanya Mtume, aliifanya Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Isomeni sira, mtakuta ajabu.
Na maajabu ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani, namna anavyozungumza na watu kwamba msioni hili ndio jambo limekwisha, la, siraa inaendelea. Kwa hiyo Mungu kafanya hivi li awwal alhash, amewatoa kwa mara ya kwanza. Ma dhanantum an yakhruju, nyinyi Waislamu hamkufikiria kwamba siku moja watatoka hawa, namna walivyokuwa matajiri, walivyokuwa na mangome, walivyokuwa na silaha, walikuwa na jeshi, na walikuwa wakiwaambia Waislamu, Muhammad umeshinda katika Badr kwa sababu umepigana na watu la ilma lahum biqital, hawajui kupigana. Lakini tujaribu sisi, ukija kukutana na sisi ukapigana na sisi, la ta'lamanna annana nahnu nnas, utajua kwamba sisi ni wanaume. Jaribu. Na ulikuwa unajiamini. Kwa hiyo Waislamu wanaambiwa ma dhanantum an yakhruju, hamkudhani kwamba watatoka. Wadhannu, na wao walidhani, annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, zile ngome zao walifikiri ndio kila kitu zitawazuia, silaha zao walizokuwa nazo na mali zao walifikiria kwamba ndio zitawazuia wasitolewe katika mji mtakatifu wa Madina. Faatahum Allahu min haythu lam yahtasibu, Mungu aliwajia kwa njia ambayo wenyewe hawakufikiri. Waqadhafa fi qulubihim ar-ru'b, na akatia katika yao wasiwasi na hofu. Hofu ni silaha kubwa, siku zote tunazungumza. Unaweza ukaona baba zima linaogopa kimtu kidogo kwa sababu ya hofu tu, woga. Ana kisu yule, kumbe hana kisu, ana wembe tu. Kwa uoga umeingia katika moyo wake, anakimbia 100 meters. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majeshi wengi, wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Anachagua mwenyewe, sasa hivi nimpeleke mwanajeshi nani katika vita hii. Siku nyingine anapeleka mbu tu, siku nyingine anapeleka wadudu tu, siku nyingine anapeleka sisimizi, siku nyingine anapeleka hofu. Hofu ni jeshi miongoni mwa wajeshi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakawa wanaangalia, macho yanawazunguka kwa hofu. Yukhribuna buyutahum, wanavunja nyumba zao wenyewe, biaidihim, kwa mikono yao, wa aidi lmuminina, na kwa mikono ya waumini wanavunja. Mwenyezi Mungu anasema walaula an kataba Allahu alaihimul jalaa la'adhabahum, na lau kwamba wasinge adhibiwa kwa kutolewa Madina, ilikuwa adhabu nyingine inakuja. Yani ina maana walichofanyiwa bado ni kidogo kwa mujibu wa kosa walilolitenda. Ile kuambiwa tokeni, bado wamehurumiwa. Lau sikutoka, Allah anasema wangeadhibiwa, la adhabahum fi dunya, hapa duniani ingewaadhibu, na si duniani, walahum fil akhirati adhabun nar, na moto unawasubiri akhira. Kwa nini yote hayo? Dhalika biannahum shaqu Allah wa rasulahu, yote haya yanawafika kwa sababu walimkhalifu Mungu na mtume. Waman yushaqi llaha fa inna Allaha shadidul iqab, na mwenye kumkhalifu Mungu hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Walipomwambia Muhammad, ma hadha ya Muhammad lima taqta'u an-nakhil laqad kunta tanha 'anil fasad, mbona unafanya ufisadi Muhammad, unakata mitende, imekukosa nini? Ikashuka ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa biidhnillah, mtende wowote mnaoukata nyie Waislamu au mnaouacha, basi hiyo ni idhni ya Mwenyezi Mungu, kateni. Kwani mitende wameiumba wao? Ameiumba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo aliyeumba mitende ndo alotoa amri ifanyweje? Ikatwe. Kwa hiyo hiyo ni moja katika silaha ambazo ziliwaogopesha Mayahudi. Fabiidhnillah waliyukhzi alfasikin, apate kuwafedhehesha mafasik. Kisha baadaye Allah kateremsha hukumu ya mali ambayo imepatikana bila ya kutoa jasho. Maana hii mali hapa waliiacha mali nyingi sana, panga zile za kivita nyingi zikuwepo pale, na mali nyingine na mitende na yote ile. Nini hukumu yake wakati Waislamu hawakupigana vita? Katika vita vya Badri imeshuka Suratul Anfal, sio? Yasalunaka anil anfal qul al anfal lillah.
Walirrasul. Kisha akaeleza namna ya kugawa ghanima, wa'lamu annama ghanimtum fa anna lillahi khumsahu walirrasuli walidhil qurba walyatama walmasakin wabni sabil. Kule alielezea hivyo ghanima, kuna ya Mungu na mtume wake na mayatima na wapita njia na watu wa karibu wa mtume, masharifu na wengine na kuendelea. Sasa hapa hii mali imepatikana, hakukumwagwa damu wala hakukuwa na vita hapa, watu wameacha mali nyuma, wameondoka. Sasa itagawanywaje? Qur'an, wama afaa Allahu ala rasulihi minhum fama awjaftum alayhi min khaylin wala rikab walakin Allaha yusallitu rusulahu ala man yasha wallahu ala kulli shay'in qadir. Mali aliyemletea Mwenyezi Mungu mtume wake bila ya vita, hiyo mali hiyo itakuwa ya Mungu na mtume, itakuwa katika dini na mtume atasarifu mwenyewe anavyopenda, kwa sababu nyinyi ma aujaftum alaihi min khailin wala rikab, hamukiendea mbio kwa farasi wala ngamia, maanake hamkupigana. Hukumu yake hii tofauti na ile ya Badr, kule mmepigana. Kuna mtu ana majeraha, mwingine amekosa kiungo, mwingine kidole, mwingine jicho, mmepigana kule. Kwa hiyo mnapewa ngawira kwa mujibu wa alivyosema Mtume Muhammad, lakini hali hii hamkuiendea mbio. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema ma aujaftum alayhi min khailin wala rikab walakin Allah yusallitu rusulahu ala man yasha. Mwenyezi Mungu hummilikisha mitume wake kwa watu wanaowapenda. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Wama afaa Allahu ala rasulihi min ahli alqura, mali iliyopatikana kutoka kwa watu wa mji bila ya vita, basi kwanza falillahi, ni ya Mwenyezi Mungu, walirasuli, na liya mtume, walidhil qurba, na masharifu, yani watu wa karibu na bwana mtume, ahli baiti wa bwana mtume, kwa sababu wale hawapati katika zaka. Sharifu haombi zaka wala hapewi, wanakula watu wenyewe. Kwa walidhil qurba wao wanapewa hii katika sehemu hii fai, inaitwa fai, yani mali ambayo haikupiganiwa vita. Walidhil qurba waliyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabni sabil, na wasafiri wapita njia. Wapewe watu hawa kaila yakuna dulatan baina alaghniya, ili isiwe kinyang'anyiro ile mali inazunguka zunguka kwa matajiri wao kwa wao. Angalia system ya Uislamu, kumbe haitaki ile mali inazunguka tu kwa matajiri, maskini wanaitizama tu, wala haifiki kwao. Na Uislamu hautaki watu wakiishi, maanake tabaka ile iwe tofauti, albaunu shasi, ile tofauti ya kipato ni kubwa mno. Kama leo namna watu wanavyoishi, tofauti ni kubwa sana, gap kubwa kati ya watu waliokuwa nacho na waliokuwa hawana, kwa sababu hakuna zaka, hakuna mipango mizuri ya ku maintain ile hali. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anakataa hapa, anasema hii mali itakwenda kwa hawa watu ili isipate kuwa inazunguka kwa wao wao. Baina al-aghniya minkum wama atakum ar-rasulu fakhudhu, na alichokupeni mtume kichukueni, alichokuamrisheni mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na alichokukatazeni komekeni nacho. Kuna bibi mmoja by the way alikuja kwa Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, kuweka mwanya katika meno uharamu wake umetoka wapi, wakati katika Qur'ani sijaona? Kuunga nywele wanawake sisi uharamu wake umetoka wapi, wakati katika Qur'ani hatujaona? Kuweka tatuu zile washma hakuna katika Qur'ani. Mimi nimefungua kurasa kuanzia ya kwanza mpaka mwisho, sikuona Mungu anasema. Sasa wewe unasema ni haramu, ni kauli ya Mungu au ni maneno umeyasikia kutoka kwa Mtume? Abdullah ibn Mas'ud anasema ni kauli ya Mungu, nimeiona katika kitabu chake, na ni kauli ya Mtume. Anamjibu yule mama akamwambia, haya, fungua msahafu tuone Mungu wapi anasema tusiunge nywele sisi wanawake.
Wanawake walikuwa wanataka kuunga nywele, kumbe hata zama hizo pia, kama leo wanapovaa mawigi, utaona mtu ana nywele mpaka karibu na miguuni ameunga. Sasa hizi zote zinatokana na nini? Kutaka kudhihirisha uzuri wa bandia, uzuri wa kununua kwenye makopo na madukani. Kwa hiyo Abdullah ibn Mas'ud akamfungulisha Qur'an, kamuonesha, unaona hii ndo aya ya kukataa Mungu watu wasiunge nywele, wama atakumur rasulu fakhudhu, alichokuja nacho mtume akakupeni kichukueni. Mungu anasema hapa. Sasa si aya ya kuunga nywele kasema nani? La ana rasulul wasila wal mustawsila, mtume kawalani wenye kuunga na kuungwa. Hiyo katupa nani? Katupa nani habari ya kuunga nywele? Mtume. Na mtume sisi hapa tunaambiwa tufanyeje? Alichotupa tukichukue. Aya hii hapa. Basi wama atakumur rasulu fakhudhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa sasa ile hisabu ya watu wanaokubalika kupewa alfai, ile mali ni ya Mungu na mtume na watu wa karibu. Watu wa karibu yani watu wa karibu na mtume, jamaa zake mtume, ambao wanaitwa masharifu kwa lugha ya leo. Walyatama, na mayatima, walmasakin, na maskini, wabini sabil, na wale wanapita njia wasafiri. Kisha kuna wengine lilfuqarai almuhajirin alladhina min diyarihim. Ya Rasulullah, mali hiyo vile vile wagaie muhajirin, waache ansar, wagaie muhajirin. Muhajirina wale waliohama kutoka Maka wakaja zao Madina, waliokuwa mafukara, wale ambao wametolewa kutoka katika majumba yao na mali zao. Yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwan, wanataka fadla min rabbihim, kutoka Mola wao na radhi zake. Wayansuruna Allaha wa rasulah. Angalia Mungu anavyowasifu muhajiri, na wanamnusuru Mungu na mtume wake. Watu hawa ndio wa kweli, ulaika humus sadiqun, hawa ndio wa kweli. Wakagawiwa fungu lao. Muhajirin wamekuja pale hawana kitu, mali zao wameacha zao wapi? Maka. Sasa milango inafunguka, mali ile walioiacha Mayahudi ikawa ghanima kwa Waislamu, wakawa wanagaiwa hawa waliotajwa. Ansari hawakupewa isipokuwa wachache, wawili tu. Wanasema alikuwa mmoja akiwa Simak ibn Kharasha Abu Dujana, tulimzungumzia katika vita vya, alikuwa fukara mno, akapewa. Na mwingine Sahl ibn Hunayf, na yeye akapewa. Na hawa ni katika Ansar, watu wawili hawa, kwa sababu mwenyewe mtume kaona, maana atakachosarifu mtume ruhusa, akawapa Ansar wawili hawa, wengi katika Muhajirin wakapata mali hiyo. Kisha wasema walladhina tabawwa'u ad-dara wal iman, na wale waliokaa pale Madina katika nchi ya iman, yuhibbuna man hajara ilaihim. Wanasifiwa nani sasa? Ansar, wanawapenda ndugu zao ambao wamehamia pale. Wala yajiduna fi sudurihim haja, wala hawana chuki katika nyoyo zao kwa ndugu zao Muhajiri. Wayuthiruna ala anfusihim, na mara nyingine ukubali matokeo kwamba kitu anakitaka lakini anampa mwenzake. Ndio tabia ya Ansar, ule ukarimu, kutoa kitu ambacho wewe unakihitaji. Sisi tumezoea kwamba kitu baadaye ushachoka nacho ndo unasema hii ikipata Othman Maalim ndo saizi yake, lakini baada ya kwamba wewe ushachoka, kumbe Ansari walikuwa hey, naihitaji kweli kweli, lakini nitaitoa kumpa mtu fulani. Naam. Sasa tizama aya hii ilishuka kwa nini? Anasema Bwana Mtume swalla sallam siku hiyo alijiwa na mgeni. Huyu mgeni hana chakula, akatoa tangazo. Yeye mwenyewe Mtume hana chakula nyumbani kwake, akauliza man yudhifu hadha, man yudhifu hadha ar-rajula al-laila, usiku wa leo ni nani atakayempa ugeni huyu bwana? Watu wakatizamana, hali zao ni ngumu. Bwana mmoja akanyanyua mkono, ana ya Rasulullah, mimi. Akamwambia basi nenda leo kwa mgeni wako, mwenyeji wako atakupa chakula. Kumbe yule mtu hali yake ilikuwa ngumu kuliko wote pale. Akamwambia mke wangu, kuna nini leo?
Wallahi illa quta sibya, hamna chochote, kuna chakula cha mtoto tu, cha watoto. Sasa chakula cha watoto mtu mzima anaweza kula? Hawezi kula. Lakini kikiwa watoto wengi kidogo, angalau anaweza akala. Basi ulikuwa watoto wamewekewa chakula chao, lakini mgeni ndo ameingia, akamwambia mke wangu, sikiliza, tupate fadhila leo, nimenyanyua mkono mbele ya Mtume kwamba wewe utakuwa mgeni wangu leo, asiondoke hapa bila kula. Sasa watoto na ukifika usiku unasema watoto wakihitaji chakula chao leo usiku, fanya vyovyote itakavyokuwa, na wimhum, watoto walaze mapema, walale bila kula. Allahu akbar. Na sisi leo matumbo yetu tutapiga pasi, hamna kula. Ukifika wakati wa asha, wewe tuletee chakula. Sasa mgeni ataona, lakini mbona hatuli? Wewe usijali, andaa chakula, sema njoo tayari chakula. Kikae kwa chakula pale pale. Usiku mgeni ameshakaa pale, wakati wanataka kuanza kula tu, akishamwambia mkewe pale, nikianza tu kula pale, zima kibatari. Alafu vipi? Tutakula kiza. Sasa nini mpango wake? Mimi nitakuwa sili na mwacha mgeni chakula chote atafuta yeye, alafu baadaye yeye atashiba. Sisi tutaamka asubuhi, mgeni wetu atakuwa ameshiba. Basi mke wake akaitikia. Usiku watoto wamelala mapema, chakula kimeandaliwa mgeni, watu wanakula pale, taa imezimwa. Mgeni haulizi, anapiga mtonge tu, kumbe anakula peke yake. Yule mwenyeji kishaosha mkono zamani, mpaka chakula amemaliza, alhamdulillah. Asubuhi Mtume kishapewa habari. Mtume anapewa habari kutoka mbinguni, anataka kupigwa na jiwe, ameambiwa kule habari za kule, anapewa Mtume, anaambiwa laqad dhahika Allahu al-laila min sani'akuma, anasema Mungu amecheka. Allah, ni hadithi zinazungumzia kwamba Mungu anacheka. Subhanallah, bila mfano. Unajua ahli sunna madhehebu yao tofauti na ibadhi kidogo katika sifa za Mwenyezi Mungu, na ni sahihi manake katika sifa zile za Allah, bila ya kutoa mifano kwamba Mungu ana mfano hii, anajua mwenyewe. Anakunjua mikono yake iko vipi, anajua mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hatuwezi kujua iko vipi mikono yake wala imekaje. Sifa anazojua, la laisa kamithlihi shay. Sasa ajiba Allahu au dhahika Allahu min sani'ikum, Mungu amependa, amefurahi, amecheka kwa kitendo cha wale watu walivyokuwa wanafanya kwa sababu ya kumfanya mtu mwingine apate kile wanachokihitaji. Chakula wanakihitaji, lakini wanampa mtu mwingine. Kwa nini? Wanasema kwa sababu huyu mtu yeye mwenyewe hana kitu, lakini ile pupa ya kutaka kutoa amefanya mambo ya ajabu. Ndio zimeshuka pamoja hizi aya, wayuthiruna ala anfusihim, na wanakubali kutoa priority, kutoa privilege na kutoa nafasi kwa watu wengine, hata kama kile kitu wanakihitaji wao. Mimi nahitaji, lakini kichukue wewe. Wanasema pia ulama utafsiri kwamba pia kiliwahi kutokea kisa, ilichinjwa mbuzi. Baada ya kuchinjwa mbuzi, ile kichwa kile cha mbuzi, ule bwana akaenda akampa mwenzake sadaka. Ile nyumba iliyopewa sadaka kaambia mpelekee jirani, fa innahu fi ashaddi hajati minni, yeye ana haja zaidi kuliko mimi. Mimi alhamdulillah leo utoezi wa leo nimepata, fulani mpelekee. Kapelekwa nyumba ya pili. Nyumba ya pili na yeye akakipeleka nyumba ya tatu, nyumba ya tatu akakipeleka nyumba ya nne, nyumba ya nne, ya tano, ya sita, mpaka ya saba. Nyumba ya saba ikakirudisha katika nyumba ya kwanza, ilikuwa riziki yake. Pale pale kilipoondokea kichwa kikabakia pale pale. Yani kila mmoja anampendelea mwenzake. Vipi tungekuwa tunaishi kama hivyo hapa Unguja, ingekuwaje? Ha? Tunauliza mjibu, kwa sababu hakuna, ni ndoto hizi. Wewe tukwambia haya mambo ya sira haya hayamo kabisa, wala watu hawaoti kuishi hivyo, hawaoti kuishi. Lakini masahaba walikuwa wanaishi hivi. Ni nani aliyewalea? Hakuna ajabu, aliyewalea ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia tarbia ya Mtume kwa hawa watu. Na sio hapo tu Mtume kwamba ndo yuko hai, katika vita huko zamani, baadaye kina Ikrima ibn Abi Jahali wameshaslimu, nadhani ilikuwa katika vita vya Yarmouk huko, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshakufa zamani. Lakini angalia Waislamu wakati wako chini pale, watu wanatapatapa, mwanamke anakwenda anaonyesha maji, Akimpa mtu dumu la maji, anamsikia mwenzake anapiga ukelele, atshan, basi anamwambia kampe huyo, unaongana ana kiu kuliko mimi. Ile dumu amelishusha kwenye mdomo wake, anakwenda yule mwanamke anampa yule, na yule anamsikia mwenzake atshan, anamwambia pelekee huyo, huenda yeye anakufa kwa ajili ya kiu kuliko mimi. Anaacha maji anampa mtu mwingine, anakwenda kwa yule, anafika anampa maji, anakufa kabla ya kunywa maji. Anarudi kwa mtu wa pili, amekufa kabla ya kunywa maji. Akarudi kwa mtu wa tatu, amekufa. Wote wamekufa, hakuna hata mmoja alioonja jur'atan min alma, kiu mpaka ya kumuua mtu. Lakini anasema mpelekee mwenzako, huenda yeye ana haja zaidi kuliko mimi. Hizi ndo sura za ithar katika Uislamu, yaani kitu kumpendelea mwenzako na wewe mwenyewe unakihitaji. Sisi tumezoea mpaka tuchoke nacho ndo tunahitaji kukitoa sadaka. Allahu akbar. Basi Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa pia vile vile ni watu wazuri, walladhina tabawwa'u dara wal imana yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Kisha walladhina ja'u, baadaye na wale watakaokuja baadaye pia wanastahiki na wao kupewa, baada ya masahaba na tabiina hao wote, na sisi tutaingia humo. Yaquluna, wanasema kuwaombea ndugu zao, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Baadaye Mwenyezi Mungu akatoa picha nyingine, maneno ya wanafiki. Alam tara ila alladhina nafaqu, umepata habari ewe Muhammad, huwaoni hao waliopata unafiki katika nyoyo zao wana nini? Yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab, wanawaambia ndugu zao makafiri katika Mayahudi. Sasa hapo anamkoti nani Allah? Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wanasemaje? La in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, maneno yale yale, mkitolewa tutakuwa pamoja. Wala nuti'u fikum ahadan abada, hatutomsikiliza yoyote. Wala in qutiltum lanuqatila lana wala in qutiltum lanansurannakum, na mkipigwa vita tutawanusuru. In qutiltum lanansurannakum, akijaribu Muhammad kukupigeni vita tutawanusuru. Wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Mungu anashuhudia kwamba hao ni waongo. La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, picha sahihi, wakitolewa hawatotoka pamoja nao. Wala in kutilu la yansurunahum, na wakipigwa vita hawatowanusuru, haji mtu hapo, watapigwa peke yao wao. Wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbar, na wakiwanusuru watakimbia. Ni waoga. Thumma la yunsarun, kisha hawatanusuriwa. La antum, nyinyi Waislamu, ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah, hao wanafiki na hao makafiri Mayahudi wanakuogopeni kuliko wanavyomuogopa Mungu. Angalia picha, Mungu anawatobolea siri. Allah subhanahu wa ta'ala anafichua mambo watu hawajui, lakini kumbe wao hofu yao kwa hawa watu ni kubwa hata kuliko kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Na hizi ndio picha tunazoziona. Mtu husema sasa, mimi sikumuogopa Mungu, nitakuogopa wewe. Na watu huwaogopa wengine, anaogopa kwenda jela. Sasa ukiogopa kwenda jela, si umeogopa watu? Mbona unaiba na Mungu kasema usiibe, si umuogopi Mungu? Unaua na Mungu kakataza. Sasa kuna visa ambavyo vinaonyesha kwamba watu hawamuogopi Mungu, lakini wanaogopa watu. Naogopa mtu fulani asinione bwana, lakini Mungu anakuona. Ungemuogopa Mungu kuliko kuogopa mtu. Naam. Kwa hiyo Allah anasema antum, hakika nyinyi, ashaddu rahba, mnaogopwa sana, fi sudurihim min Allah, katika nyoyo zao hata kuliko Mungu. Dhalika biannahum qaumun la yafqahun, kwa sababu ni watu hawafahamu hawa. Vipi watamuogopa binadamu kuliko Mungu? La yuqatilunakum jami'an, Hawawezi kukupigeni vita wakiwa pamoja, illa fi quran muhassana wa min warai judur, isipokuwa katika vijiji au ngome zilizokuwa madhubuti au nyuma ya kuta. Ba'suhum bainahum shadid, wao wenyewe kwa wenyewe matatizo yao ni makubwa hao Mayahudi. Tahsabuhum jami'an, nyinyi mkiwaona mnafikiri wako kitu kimoja, wa qulubuhum shatta, lakini nyoyo zao mbali mbali pale, kila mmoja na ajenda yake. Nyinyi mkiwaona mnawaona wako. Angalia hizi siri Mungu anafichua, ndo Mayahudi walivyo. Mmepanga nao, bwana, hii ndo kharita tariq, roadmap ya amani. Utaona bwana, sisi tunataka amani, sisi tunataka hivi, sisi ni watu wa peace, tuna believe in peace. Ndio hivyo wanazungumza, lakini pembeni huko hatari kweli kweli. Na wakikaa na watu wengine, bwana, utaona kama anazungumza kama watu wawili. Wewe mbona unafanya unamtesa mwenzako, usimpige kipembe, mpige leo, mpige kweli kweli. Wewe usimtese mwenzako, mpige mpige mpige. Ndio hivyo, maana vitu kama hivyo ndio hali halisi inavyoendelea katika dunia kati ya Mayahudi na marafiki zao. Hakuna kitu unachovuna ukifanya mienendo ya hawa watu ndio marafiki zako au ndio unawasikiliza sana, kwa sababu Qur'ani imefichua kila kitu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatoa katika nchi ya Madina kwa staili hiyo, wakabakia katika Khaibar na wengine wakaenda Adhruat. Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasalimika, ikawa wamebakia Mayahudi kabila moja tu, Banu Quraidha. Na hawa nao wana habari yao katika kisa kitakachokuja wiki ijayo. Katika mwaka huu huu, ndugu zangu, mwaka wa 4 Hijria, vilitokea vita vinaitwa Dhatu Riqa, Ghazwatu Dhatu Riqa. Vita hivi ilikuwa Jumada al-Ula, Rabiul Awwal ni mfungo 6, Jumada Rabiul Thani ni mfungo 7, Jumada ni mfungo 8, Jumada al-Akhira ni mfungo 9, Rajab ni mfungo 10. Sisi tunaita hivyo. Sasa Jumada al-Ula, baada tu ya Rabiul Awwal, amepumzika kiasi cha mwezi na nusu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia kabila la Ghatafan bado linaandaa jeshi kwa ajili ya kuja Madina au kuwapiga Waislamu. Mtume akaondoka akaunda jeshi. Katika vita hivi vikaitwa Dhati Riqa, kwa sababu wanasema Waislamu walitembea masafa marefu sana, wengine ikawa vidole na kucha za miguu zimevunjika kwa mawe, wamepasuka nyayo, ikabidi mtu anafunga matambara katika nyayo zake ili apate kukanyaga vizuri ardhi. Ndio ikaitwa Dhatu Riqa, viraka riqa maana yake kukwekaeka miguu ili usipate kuchomwa na majabali yale. Katika vita hivi hakukutokea mapigano, kwa sababu makafiri walikuwa wanawaogopa Waislamu na Waislamu wana wasiwasi juu ya wingi wa makafiri. Yote baina majeshi yote mawili, kila mmoja inamtizama mwenzake kwa hofu. Makafiri ni wengi kama kawaida na Waislamu ni wachache. Kwa hiyo wale wanawatizama wale kwamba sisi tutawaingia vipi na tunawajua Waislamu tumepigana nao katika vita vyote, ni wachache lakini wanatushinda. Na hawa wana wasiwasi jeshi letu na lao nidhamu ni mizani haiko sawa. Kwa hiyo watu wakabakia vile baadhi ya masiku wanatizamana tu, wanalala, wanaamka, hakuna vita. Makafiri walipanga jambo moja, wakasema, bwana sikilizeni, si tunaona hawa wanasali, wakati wanaposali sisi tuwashambulie, kwa sababu wakisali hawa watu hawana kabisa kuangalia mambo mengine ya kidunia wala ni. Sasa pale pale sisi tunawapatiliza, si wanarukuu, tunampiga mtu gongo pale pale katika rukuu tunamaliza. Hao wakisali hawa ni zaidi ya mali na watoto. Wakapanga plani hiyo makafiri. Mtume sallallahu alaihi wasallam kawaida yake kapewa habari na Jibril kwamba ikifika wakati wa sala bwana mnavamiwa. Allahu akbar. Sasa mkisikia sala ya hofu katika Uislamu ilianzia hapa. Kuna sala inaitwa salatul khawf, sala ya hofu. Na sala ya hofu inasaliwa vipi? Japokuwa hii ni habari ya fiqh, lakini tutakuja kusoma huko.
Kwa sababu tunapita katika sira, sala ya hofu husaliwa ina sura mbili. Sura ya kwanza ya sala ya hofu, imamu anasali, nyuma yake kuna kundi la maamuma, anasali rakaa moja imamu, rakaa ile moja anaponyanyuka kwa ajili ya rakaa ya pili, wale maamuma wale watamwacha imamu amesimama, wao wataendelea kuikamilisha rakaa ya pili, alafu watamaliza, watakwenda zao kukaa katika lindo. Wanakuja wengine wanaunga sala, wanakuja kwa imamu, wanampata yuko katika rakaa ya pili, ndo kasimama pale pale, wanasali na imamu. Imamu anasali mpaka kwenye raka, anamaliza rakaa yake ya pili. Wale watamwacha imamu katika kitako cha rakaa yake ya pili, wao watasimama kukamilisha nini rakaa yao ya pili, alafu baadaye imamu atatoa salamu pamoja nao. Sijui kama tumefahamu kitu hapa. Yaani kwa ufupi, imamu atakuwa anawasalisha watu wawili wote, makundi mawili. Kuna sala itasaliwa rakaa mbili na kuna sala itasaliwa rakaa moja, salatul khawf. Zote ni aina mbili, zote ni aina mbili, aina za salatul khawf. Anasali na kundi la kwanza, kisha linaondoka, linakuja kundi la pili, kisha linaondoka. Makundi haya mawili yote yanasali pamoja na imamu kwa aina mbalimbali ya sala. Ukipenda utasali pamoja na imamu rakaa mbili, iwe yule imamu atakuwa amesali nne, lakini wale watakuwa wasali mbili mbili. Umefahamu eh? Kwa rakaa nne wale watakuwa mbili mbili, au kwa rakaa sawa sawa. Kwa hiyo tutaielewa hiyo katika salatul khawf tutakapo, ili wale ambao wanakaa kusali, wengine kule wamekaa wanalinda, kwa sababu mkienda mkisujudu hakuna mtu mwenye kulinda, watakuja watakupigeni na ataki itakuja pale. Kwa hiyo salatul khawf ilikuja katika ghazwatu dhati riqa, Waislamu wakaambiwa swalini hivi. Sasa itategemea adui yuko upande wa qibla au yuko upande wa mashariki, wepesi utakuwa wapi? Vile ambavyo imamu atakavyowaelekeza upande wa qibla na adui yenu yuko huko, itakuwa ni wepesi zaidi, kwa sababu silaha zenu zitakuwa mbele pale, mmeziweka tayari tayari na mnawaona maadui zenu. Lakini ikiwa adui yuko nyuma yenu, ilikuwa ni tatizo vile vile. Mnawaweka watu kwa ajili wao hawasali, wanakutizameni tu, wanatimiza na imam sala pale, alafu wanaondoka, mnakuja nyinyi. Yote hii ni kwa sababu walikuwa hawataki kukosa jamaa ya Mtume. Mtume yeye anaendelea kusali tu pale, wasikose jamaa ya Mtume, ndio wanasali hawa, wanaondoka, alafu wanakuja wengine wanaondoka. Na Qur'ani imeeleza lije kundi ambalo halikusali litimize sala pamoja na wewe. Inshallah tutakuja kuifahamu katika wakati wake. Kwa hiyo sala hofu iliposaliwa hawakuweza tena kuja kuwashambulia, na baadaye ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta hofu pia kwa wale makafiri, wakaondoka, ikabidi jeshi liondoke lirudi. Sasa kuna kafiri mmoja alitia nadhiri, akasema lazima nimwage damu ya Muislamu, lazima nimwage damu ya Muislamu. Wakati wanaondoka, ikawa kuna watu wawili wanalinda kila usiku ukifika, Ammar ibn Yasir na sahaba mmoja anaitwa Bishr. Usiku ulipofika, ikawa Ammar amelala, yule Bishr anasali. Akaja ukafiri akapiga mkuki wakati anasali, yeye anasali akaung'oa katika mwili wake akautupa, anaendelea kusali, anasoma Qur'an. Akashtuka yule, nimepiga gogo, nimepiga mti. Akarusha mwingine akaung'oa akautupa, anasoma Qur'an. Akapiga watatu, akarukuu, akasujudu haraka haraka, akatoa salamu, akamwamsha Ammar bin Yasir, nimepigwa mikuki.
Vipi hukutamka wakati wa kwanza umepigwa? Anasema wallahi, raha ya kisomo ilikuwa inanisahaulisha, na laitani kama sikuogopea kwamba Waislamu watashambuliwa ningeendelea, lakini nimemaliza sala haraka haraka ili nipate kuwaokoa Waislamu. Subhanallah, utamu wa Qur'ani umemsahaulisha uchungu wa mikuki. Anaung'oa, anautupa, anaendelea, anapiga qiraa. Allah, wapi sisi tunaweza kufika daraja hiyo? Tuwafatashabahu. Wewe umeumwa na mbu tu utavunja sala. Mbu amekuuma utavunja sala, lakini mkuki unaingia. Anasema ule utamu ule wa Qur'ani, ingelikuwa si kuwaogopea watu wengine kwamba watadhuriwa na huyu kafiri, mimi ningekuwa naendelea. Walikuwa wanapata utamu fulani. Kuna mtoto mmoja siku moja alimuuliza babake, lile gogo la lile juu ya ile nyumba siku hizi mbona silioni usiku usiku? Akaambiwa si gogo lile, ilikuwa mtu yule anasali salatu lail, kishakufa yule mtu, mpaka watoto nafikiri gogo usiku usiku linakuwa pale, maana yule ametulia. Sio gogo bwana, watu wanasali. Mmoja alikuwa na tabia hiyo, alikuwa Abdullah ibn Zubair. Abdullah ibn Zubair, yeye alikuwa hakuna ibada ila anaifanya kwa ufanisi. Yule alokunywa damu ya mtume yule, huyu bwana, wakati Maka kumeingia saili, mafuriko yale, watu walishindwa kutufu, yeye alikuwa anatufu kwa kuogelea. Nani aliwahi kutufu kwa kuogelea? Abdullah ibn Zubair. Tawafu anaipiga kwa kuogelea. Vijana wa Kizanzibari, jifundisheni kuogelea, bahari iko hapa, lakini mtu tukimweka hapo baharini kama nanga, hamtaki kuogelea. Zubair ibn al-Awwam mwanawe huyu Abdullah ibn Zubair anatufu kwa kuogelea. Basi ilikuwa kama gogo usiku kwa kusali qiyam. Basi mikuki inamchoma mwilini, lakini anasema la, ule utamu wa Qur'an, innama almu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Akamwamsha mwenzake yule kafiri akakimbia, wakarudi nyumbani bila ya kutokea mapigano mengi. Na insha Allah wiki ijayo tutazidi kuendelea nini kilichofuata katika ghazwatu Daumatul Jandal na mapigano mengineyo katika mwaka wa 5 alhijriya. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Ya hayyu ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana shu'unana kullaha ولا تكلنا إلى أنفسنا ولا إلى أحد من خلقك طرفة عين. اللهم رب الناس أذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما ولا ألما. بسم الله أرقيكم والله يشفيكم من كل بلاء يؤذيكم. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إن شاء الله siku ya Jumamosi.